Dakta sasa wanogeshe familia, ndugu jamaa na marafiki kwa kuwatumia pesa bure. Halo Pesa kwenda Halo Pesa na Halo Pesa kwenda mitandao mingine kwa gharama nafuu zaidi.
Halotel, pamoja katika ubora.
Baada ya halmashauri ya wilaya ya Mbulu mkoani Manyara kushika nafasi ya kwanza kwenye kanda ya mikoa sita hapa nchini katika mbio za Mwenge wa Uhuru kitaifa mwaka 2018, wamejipanga kushika nafasi ya kwanza kitaifa kwenye mbio za Mwenge wa Uhuru mwaka 2019. Mkurugenzi mtendaji wa halmashauri ya wilaya ya Mbulu, Hudson Kamoga, ameyasema hayo Oktoba 31 katika kikao cha baraza la madiwani wa halmashauri.
Zina taratibu, zina vigezo na viko vitu ambavyo wanao wakimbiza mwenge kitaifa wanaviangalia, na moja ni miradi ambayo inakuwa imesimamiwa. Hatufanyi kwa sababu tu mwenge unapita, lakini tunasimamia kwa sababu ni wajibu wa wataalamu ngazi ya halmashauri kusimamia kwa ubora miradi yote ambayo inatekelezwa katika ngazi ya halmashauri. Na mwenge inaibua, inaleta chachu ya maendeleo kwenye halmashauri. Kwa hiyo ile hamasa, watu kujitokeza kwa wingi, watu kufanya kuelewa dhana nzima ya mwenge ni kitu kikubwa, na ndicho ambacho sisi kimetusaidia. Tumefanya uhamasishaji wa kutosha kwa wananchi, sio tu uhamasishaji, lakini kuwaelimisha nini madhumuni ya mwenge kwenye nchi yetu.
Mwenyekiti wa halmashauri ya wilaya hiyo Joseph Mando amewapongeza wote waliotimiza wajibu hadi kuhakikisha halmashauri hiyo inapata ushindi.
Imeshinda, lakini kubwa nimpongeze mkurugenzi na timu ya wataalamu ya halmashauri, waheshimiwa madiwani na wananchi kwa ujumla. Kwa kweli wamehakikisha halmashauri yetu inafanya vizuri, lakini pia sisi tulikuwa tumejipanga kuhakikisha miradi ya Mwenge, tumesimamia miradi yetu toka mwanzo, si kwa ajili ya Mwenge, ni kwa ajili ya majengo ya serikali. Lakini baada ya kubaini miradi gani ambayo inapitiwa na Mwenge, basi Mwenge umepita kwenye miradi. Kumekuwa na uhamasishaji mkubwa sana wananchi kwa ajili ya ujio wa Mwenge wa Uhuru katika halmashauri yetu, na hatimaye tumefanya vizuri, tumefanya mkesha mkubwa pale Haydom baada ya kukabidhi Mwenge Hanang. Hatimaye siku ya kuzima Mwenge wa Uhuru kitaifa, halmashauri yetu imekuwa ya kwanza kwa kanda ya tatu, kwa maana ya zaidi ya mikoa sita tumekuwa mshindi wa kwanza. Lakini pia malengo yetu ni kwamba tushinde kitaifa, sio kikanda. Tunataka tushinde kitaifa kwa sababu tuna uwezo wa kushinda kitaifa, kwa sababu tuna
Mkuu wa wilaya ya Mbulu Celestino Mufuga ameagiza miradi itakayopitiwa na Mwenge wa Uhuru kwa mwaka 2019 ianze kuandaliwa mapema.
Jambo linalowezekana kwa sababu mashindano ya mwenge yanakuja na mwongozo. Kwa wale walimu wanajua kabisa, ukimtungia mtoto au mwanafunzi mtihani alafu nampa na marking scheme, akifeli huyo ni taira. Kwa hiyo sasa sisi tunataka tufeli labda kwa vigezo vingine, lakini sioni sababu ya kufeli. Kwa hiyo tunataka tufanye maandalizi ya kuchagua miradi mapema. Wataalamu hili mlifanyie kazi, na nitumie nafasi hii kuwapongeza halmashauri ya wilaya kwa kufanya vizuri, kushika nafasi ya kwanza kati ya mikoa 7 kikanda.
Kwa miaka miwili mfululizo, wilaya ya Mbulu imekuwa inaubeba mkoa wa Manyara kwa kushinda kitaifa kwenye kilele cha mbio za Mwenge wa Uhuru kitaifa.